إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, kwenye hii khutba kuna nukta ambayo nitapenda nielezee, ambapo miongoni mwetu huambatanisha hilo na huu mwezi unaokuja, lakini wakati mwingine wakawa hawapatii, wakawa wanakosea. Huu ni mwezi ambao tunajua na dalili nyingi zinaonyesha kheri ya kuwasaidia wanyonge, maskini, kuwapa sadaka, kuwawezesha, na wao wakapata faraja, wakaingia ndani ya mfungo wakiwa wamefarijika. Ni jambo kubwa sana. Hakuna udhuru mtu kusema nashindwa kufunga kwa sababu sina futari. Udhuru huo hakuna sheria. Lakini kwa mtu ambaye hakuwa na futari akajilazimisha kufunga, akashtukia amepatiwa futari, basi husikia raha na anakuombea dua nyingi. Nasi tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie tufike salama, na wenye kufanya kheri hizo Allah pia awapokelee mema yao hayo. Lakini kuna jambo ambalo kama nilivyosema napenda nilifanyie tanbihi. Kuna taratibu haziendani na maana ya sadaka. Sadaka ukiangalia ni kitu kizito sana, yaani ni kitu ambacho ni kizito sana. Na hili kwanza unaweza ukalisoma ukalielewa kupitia ubakhili uliopo ndani ya mali. Yaani ule ubakhili uliopo kwenye mali unakupa jibu kwamba sadaka ni kitu kikubwa sana. Yaani mtu mpaka anatoa kile kitu akamsaidia mtu, amefanya jambo kubwa ambalo Allah analipenda, na si kila mmoja anaweza. Kuna ambao wamekaa nazo na hawajui cha kufanyia, lakini hajui, yani hawezi kupata mawazo kwamba nitoe kwa ajili ya akhera. Akili hiyo hana. Anaona akitoa kwa ajili ya mambo ya dini ni kwamba atazimaliza zile, zitafilisika. Na ndivyo shaitani anavyopambia akili za watu. Kwa hiyo mtu anapofikia kuzitoa kwa ajili ya Allah, ujue amefanya jambo kubwa sana. Na katika jambo hilo kubwa Ibilisi hamuachi, anataka kuharibu vile vile. Angalia picha Iliyopo katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile ambavyo tumekupeni kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti. Fayakula, asije kusema, asije kuchelewesha, hatoi. Mauti yanapomfika akaanza kusema kwa sababu ya mauti ambayo yamemzonga, yamemkamata. Rabbi, ewe Mola. Wakati huo sasa, kipindi ambacho mauti yanataka kukuhamisha katika dunia, upelekwe unakokwenda, ulikoumbiwa, tulikoumbiwa ni akhera, sasa wataka uhamishwe. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq, naomba Mola nipewe muda kidogo, naomba nipewe kidogo tu, muda kidogo tu, huo muda nikipewa, fa asaddaq, nitatoa sadaka na nitakuwa ni miongoni mwa watu wema. Allah akasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na wala haitatokea kamwe Allah kuichelewesha nafsi muda wa kutoka roho umeshafika, akacheleweshewa muda hata kidogo, muda unapofika halitofanyika hilo. Sasa fikiria hili, angalia ibada ambazo Allah ameagiza ndani ya kitabu chake, angalia ibada ambazo Allah ameelezea fadhila zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kipindi hiki ambacho mtu ndio anahama katika dunia, anapelekwa akhera, anaomba muda kidogo, na kama atapatiwa huo muda, basi kitu kikubwa anachokifikiria ambacho anaona kitakuwa ni kikubwa katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala zaidi miongoni mwa mambo ya kujitolea, anasema nikaitoe sadaka, wa akuna minas salihin, na nitakuwa ni miongoni mwa waja wema. Ibada zote hizi zipo duniani tunazijua, lakini anataja hii. Hapo unaweza ukabaini uzito na ukabaini thawabu na ubora na jambo lililomo ndani ya kitu kinachoitwa sadaka. Allah tabaraka wa taala akatupa tahadhari katika hili, akatupa onyo katika hili aliposema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kauli iliyo njema, yani maneno yako mazuri yale, maneno ya mazuri unayoongea yale, maneno yako mazuri yale unayozungumza yale, nayo yana mizani yake mbele ya Allah. Yani kila kauli nzuri unayotoa, kama Mtume anavyosema wal kalimatu tayyibatu sadaqa, na kauli njema, tamko zuri unalozungumza lile nalo ni sehemu ya sadaka. Lakini hii sio sadaka ile ya mali. Allah akasema qaulun ma'rufun, kauli iliyo nzuri njema unayotamka, wa maghfiratun, na kusamehe, khairun, hivi ni vitu bora sana, min sadaqatin, kuliko sadaka yatba'uha adha, ambayo baada ya kutolewa, mtoaji baada ya kutoa hiyo sadaka ikawa analeta maudhi kwa yule ambaye amemsaidia. Basi ni afadhali uongee tu maneno mazuri, kwa sababu unapompa mtu sadaka hapo umefanya jambo kubwa sana la kheri, lakini kesho ukimwambia maneno ya kumuudhi yule, na wewe unajua kwamba maneno haya lau kama mimi nisingekuwa na mkono wa ihsani, nisingekuwa na mkono wa kumtendea wema huyu, nisingekuwa namsaidia kwa mali, nisingekuwa na ubavu wa kuongea maneno haya.
Ikawa maneno yametokana na kule kujihisi kwamba yule mimi namudu, ukaongea maneno yule akajihisi ni mnyonge, lofa, kwa sababu wewe ulimpa sadaka. Haya ni mauzi. Kupewa sadaka sio ulofa. Kupewa sadaka ni kutengeneza wewe akhira yako, na yule anayepokea, yani lau kama ungekuwa unajua uhalisia, huyu amekusaidia wewe, ila yeye kwa sababu ya umaskini wake tu ndo anajiweka katika hali hiyo unayoiona leo. Lakini lau kama ungekuwa mnaujua uhalisia, kupokea sadaka, huyu uliyempa amekusaidia pakubwa wewe, ili wewe upande daraja yako. Ndio Allah akaonya kwamba haya maneno mazuri unayoongea na kule kusamehe ambako mtu anapambika nako, basi ni vitu vilivyo bora sana kuliko sadaka iliyotolewa. Baada ya kutolewa hiyo sadaka, yatba'uha adha, ikafuatiwa na maudhi kutoka kwa mtoaji dhidi ya yule aliyempa. Wallahu alimun halim, Allah ni mjuzi na ni mpole kwenu. Akatoa mwongozo akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka mnazotoa, msiziharibu sadaka zenu mnazotoa, bilmanni, kwa kujisifu. Almanni yani kujiona kwamba wewe ndio wewe, yani kama sio wewe, wewe ungekuwa nani wewe? Yani wewe kama sio mimi, wewe ungekuwa nani wewe? Allah anasema hapo ndo unaharibu sasa. Yani kama hujatoa, ukijiona katika hali hiyo, sadaka ni ibada, tawadhu inahitajika. Wal adha, na kuwaudhi wale ambao mnaowapa. Msiziharibu zile sadaka mnazozitoa kwa haya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kule kujisifu wewe kwamba wewe ndio wewe, au kujiona kama wewe ni mtu fulani, yani wa aina fulani mbele ya yule ambaye mpokeaji wa sadaka yako, au ukamuudhi. Allah anasema kalladhi yunfiqu malahu, mkawa kama yule ambaye anatoa mali yake. Nyinyi msiwe na tabia hii, mkawa kama yule ambaye yunfiqu malahu, yeye anatoa mali yake kidunia dunia, riaa annas, ili watu waone. Nyinyi msifanye hivyo. Yeye huyu ambaye mnapigiwa mfano anatoa ili watu waone. Waandishi wa habari watahitajika ili watangaze, mimi huyo nimefanya hicho kitu, nimefanya mimi. Nyinyi Waislamu msitoe katika sura hiyo. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, huyu mnayepigiwa mfano huyu hamuamini Allah na wala haamini siku ya mwisho. Nyinyi msifanye hivi. Famathaluhu, mfano wa huyu ambaye nyinyi mnapigiwa mfano ili mjihadhari naye, utoaji wenu usiye kama huyu. Kamathali safwani, ni sawa unavyoona jiwe gumu. Allah anatoa mifano ambayo sisi tunaiona kidunia hapa duniani. Picha yake ni kama hii, ni sawa na jiwe gumu kabisa, laini, alaihi turabun, hili jiwe likakusanyikiwa na udongo juu yake. Fa asabahu wabilun, ikaja mvua kubwa ikalipiga lile jiwe. Fatarakahu salda, ile mvua iliponyesha kwa wingi ule ikaliacha lile jiwe liko lenyewe tu, udongo hauonekani tena. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawaongozi watu makafiri.
Nyinyi mnapotoa sadaka zenu msitoe kwa sura hii, angalia matokeo. Yaani ule udongo ni kama kuna kitu kimekaa pale, lakini kinakuja kuharibiwa na yale ambayo amepambika nayo. Nyinyi msitoe hivyo. Sasa hii tanbihi naitoa kama nilivyosema mwanzo kwamba tupo katika kipindi ambacho cha kufikiria namna ya kusaidiana. Sasa kuna ambao wanafikiria wenyewe, wanasema kujiorganize, wanatengeneza kijikundi hivi. Jamani, tunafungua mfuko hapa kwa ajili ya kusaidia wanyonge. Mwezi wa Ramadhani unakuja, mwenye sadaka yake atie. Kuna vitu kama hivyo huwa vinafanyika sasa hivi. Wengine wameshaanza na wengine wanafikiria hicho kitu. Mwenye 100,000, mwenye 500,000, mwenye 20,000 anatia kwenye ule mfuko. Hadi hapo ni kheri kubwa. Kukaa ukawafikiria wanyonge ni jambo kubwa la kushukuriwa. Lakini sasa kwa tahadhari tunazoziona ndani ya hizi aya, wewe toa kama wanavyosema Waswahili, wanasema tenda wema uondoke, usingoje shukurani. Msemo huu ni kama alivyosema Allah katika Suratul Insan, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Moyoni wakisema vipi? Yani hali yao ya utoaji wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Hizi aya zinaendana na msemo huu unaosema tenda wema uondoke, usingoje shukrani. Allah huko anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi, hao waja wema hao walioandaliwa hiyo pepo wanawalisha maskini, wanawalisha chakula walicho nacho maskini, hali ya kuwa wanakipenda. Ala hubbihi, ina maana mtu kama asitoe vile, yani moyo unamwambia singebakisha, singekufai kile kitu kizuri ambapo yeye anapenda lau angetumia mwenyewe. Hii Mtume ameitaja afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora. Alipoulizwa akasema anta sadaqa, ni wewe kuitoa sadaka yako, wa anta sahihun, hali ya kuwa uko na afya bora, uko mzima wa afya, shahihun, na pia unaibakhilia nafsi yako, yani nafsi yako unaibakhilia ile sadaka kama usitoe vile, uko na afya bora na moyo wako unaitaka kama vile usingeitoa. Taamulul ghina, wakati huo huo unataraji wewe uongezekewe, una tamaa, tamaa imejaa uongezekewe. Watakhsha alfaqr, wakati huo huo unaogopa usije kufilisika, lakini ukaitoa katika mazingira hayo. Mtume anasema hiyo ni sadaka bora sana. Hapa inaonesha aya kama alivyosema ala hubbihi, hali ya kuwa wanaipenda. Utoaji, angalia ulivyokaa, yani toa kwa vigezo vya kidalili, toa sadaka yao kwa vigezo vinavyoongozwa na muongozo wa Allah tabaraka wa taala. Miskinan wa yatiman wa asira, wanampa aliye maskini imsaidie, wanampa yatima imsaidie, na wale walio katika hali ya mateka wanawasaidia. Sasa hivi wanasema kama wafungwa huko magerezani wanapewa, ikawasaidia.
Hawana cha kufanya. Moyoni wanasema kama wanavyosema fasiri, kama Ibn Kathiri anasema hala kaunihim, yani hali ya kuwa wao katika mioyo yao, mioyo inaongea hivi, innama nut'imukum liwajhillah, tunatoa hivi, tunakulisheni kwa kutafuta uso wa Mola wetu, tunatafuta Allah atutazame kwa jicho la huruma siku ya Kiyama. La nuridu minkum jazaan wala shukura, wala hatutaki malipo kutoka kwenu wala shukrani yoyote. Ndio ile Waswahili wakasema tenda wema uondoke, usingoje shukrani. Haya ni maneno yanaendana na hizi aya zinavyoongea. Sasa leo haya ambayo leo tunatahadharishana, hawa wanaofanya fikra hii wakati mwingine au baadhi yao, nikisema wengi wao pia nadhani itakuwa sijakosea, wameshajiandaa wawapange maskini kule mstari hivi kama wafungwa nao, kama mateka nao sasa, yani kama ni vile walishakuwa mateka sasa, nao wamekuwa sasa wamemulikwa, wanamulikwa na moving camera, wamebaki wanapokea sadaka. Hili jambo usidhanie, yani kwanza ukifikiria wewe kwamba wewe inaweza kuwa kuna watu wanakujua, una heshima zako mbele ya watu, kwa hali ilivyo unahitaji ile sadaka ile, yani kwa hali sasa, mwezi huu mwenzenu niko vibaya sana, kama kuna mtu ambaye anaweza kunistiri, ndio lugha tutatumia, kama kuna mtu anaweza kunistiri, kwa kweli siko vizuri. Sasa wakusitirika sio wewe tu, kwa maana wewe ndo wakusitirika, hawa ndo sio wakusitirika, yani wao waadhirike tu, haiko hivyo. Wewe ambaye unaomba usitirike, yule ambaye unamuomba akustiri akasema mimi nitakupa, lakini ukae hapo umulikwe, umemstiri au umemwadhiri? Sasa iko wapi maana ya kumstiri? Sasa wengi wamekaa wanataka wawapige picha. Hizi picha zenyewe zinakoenda zinaenda akhera, au ndo Allah aone kwamba kweli ndo umetoa, au hizi ni kwa ajili ya kujifariji wewe kama wewe? Zina maana gani? Hili ni jambo ambalo uamini kwamba wale sio wanyonge ambao wanapenda siku zote waitwe wanyonge. Kuna ambao hawapendi waadhirike mbele ya wakwe zao, wanataka waonekane wana heshima, wanawahudumia wake zao na wakwe zao wajue kwamba binti yangu anahudumiwa. Hivyo huyu anaonekana amekaa hivi, na mimi nipe, na mimi nipe. Sasa kwani yule si baba fulani yule? Ha! Hivyo huyu kweli umemstiri huyu? Na kwa nini itapelekea yeye ipokee tu sadaka? Anaona sasa bwana, sasa tafanyaje bwana? Wenyewe ndio washapanga hivyo, hajapanga Allah hili jambo, na mwenyewe ni Allah. Hapa ni lazima utaingia katika moja katika lugha hizi mbili alizozitaja Allah zinazopelekea wewe kuiharibu sadaka yako. Ima itakuwa ni manni, utamwambia bwana, kama hutaki ondoka. Ndio ulivyoambiwa na aya ya Qur'ani, ndivyo ulivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye hatakubali kupigwa picha basi mwambie atoke. Sasa hili ni jambo lako wewe, hili si jambo la Allah tabaraka wa taala. Haya yanapelekea kuharibu sasa, vinginevyo utakuwa unamuudhi. Yani kwenye moyo wake kunaingia maudhi ambayo sasa anafikiria niache au ndo ninyongeke hivyo hivyo. Ah bwana nipe tu sasa, sasa utafanyaje? Hapana, sadaka haitolewi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataja watakaohifadhiwa na Allah kwenye kivuli siku ya Kiyama, wakati jua limesogezwa zaidi ya unavyojua kwenye akili yako wewe, na hakuna kifo cha pili baada ya kifo hiki tunachoondokea. Yani kama kuna kufa basi ilikuwa hapo upo mara ngapi, lakini hakuna kufa tena. Na jua limesogezwa, watu wapo katika tabu kubwa, hawajui jinsi ya kuondokana nayo, wameelemewa. Watakaohifadhiwa na Allah tabaraka wa taala katika hali ngumu kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Muslim vile vile kutoka Abu Huraira akasema Rasulullah, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, Na yule mtu ambaye aliitoa sadaka akaificha kiasi ambacho mkono wa kushoto haujui kimetolewa nini na mkono wa kulia, yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sifa hii ya utoaji huu, Allah tabaraka wa taala atamhifadhi kwenye kivuli wakati watu wanalalamika, watu wameelemewa na watu wakiwa katika kipindi kigumu, kwa sababu ya ile sadaka iliyotolewa katika njia hii, basi Allah atamkirimu pakubwa zaidi kabla ya hata kuingizwa ndani ya pepo. Bishara njema zinatangulia. Haya tunayoyaonya yanakuharibia, haya tunayoyatahadharisha yanakuharibia. Upo utoaji wa dhahiri ambao Allah ameuruhusu aliposema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, ikiwa sadaka mtazidhihirisha, basi sadaka si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ukatoa. Kuna wakati mwingine kama hivi msikitini, jamani, tunahitaji milioni 1, nani atatoa 100,000? Mimi natoa 100,000. Hapo umedhihirisha. Lakini udhihirishaji huu ndio ambao Allah anaelezea si ubaya, kwa sababu sadaka ni kitu kizuri. Wakati mwingine unahamasisha utoaji huu hasa katika mjumuiko kama hivi. Lakini akasema wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, lakini kama mtaficha mkaenda kuwapa maskini katika hali ambazo watu wengine hawaoni kabisa, basi hiyo ni bora zaidi kuliko ile ya mwanzo. Allah atusaidie. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kwenye hili niseme kama hao wanaojiunga na kujikusanya kwa ajili ya sadaka hizi za mtindo huu, wewe kama wanakuhusisha, afadhali usitoe kwa njia hiyo. Wala sio kwamba ukitoa kwa njia hiyo ndio itapokelewa, la, jiondoe au toa onyo kama unasikilizwa, kwa sababu wakati mwingine ukiongea unaambia si ndo wale bwana, hawa ndo wale, ndo mwongozo ulivyo. Yaani nyinyi kina nani sasa? Yaani kama hawa ndo wale, hawa nyinyi mnaotaka kufanya hivyo ni kina nani sasa? Kama unaona mambo yenyewe ndio hayo, ni afadhali usijiunge katika kikundi hicho ambacho mfumo wake upo hivyo. Ni heri usijiunge na sadaka yao hiyo, sadaka yako hiyo hiyo, hata kama shilingi 5,000, iandalie mazingira. Hiyo shilingi 5,000 hiyo ukiitoa katika mazingira yaliyo bora, utaona ujira wake utakapokuwa mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na wala si lazima uitie huko ambako unaingia matatizo mengine ambayo hayakubaliki na sheria. Toa kwa njia zilizo sahihi ili ukapate malipo ambayo Allah ameandaa kwa waja ambao wako sahihi katika matendo yao. Sadaka ni kitu kikubwa sana, kama anavyosisitiza mmoja katika masahaba anakuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, inna ummi uftulitat, mama yangu amekufa ghafla ghafla, mama kaanguka kafa pale, amekufa hajapata muda wa kuweza kuhusia wala. Wa adhunnu law takallamat tasaddaqat, na ninavyodhania angepata neno la kuongea basi ilikuwa ni kutoa sadaka. Lau kama angepata neno la kuongea angesema kitu changu kile fanyeni kadhaa. Hakupata hata ile neno. Afa atasaddaqu anha, mimi kama mtoto wake nitoe sadaka kwa niaba ya mama? Mtume akasema naam, itoe. Angalia nafasi hiyo inavyo, yani nafasi ya sadaka imekaa maeneo ambayo ni muhimu sana. Leo tunakaa na hizi mali, lakini kipindi tunapokaribia kuondoka duniani, wala hutamani ubaki iwe nazo, hutamani japo lile fungu ambalo limeruhusiwa na sheria, utasema thuluthi yote basi naitoka kwa huko tunakokwenda, kwa sababu hizi Allah amezifanya innama amwalukum wa auladukum fitna, mali hizi na watoto tumefanya kuwa ni mtihani wa kukuangalieni imani zenu, kukuangalieni matendo yenu. Ndio Allah amefanya hivyo. Na kweli watu unaona hasa wanavyodondoka kwenye hivi vitu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi Zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah anasema tumefanya hayo vipambio vya dunia unavyoona, mali mali hizo za dunia, vizuri vizuri vya dunia unaona tumewawekea, tumewapambia ili tuwatahini. Sasa usipoelewa kwamba hii ni mitihani, utaanguka vibaya. Kwa hiyo unavyoelekezwa fuata maelekezo. Fafalu ma tu'maruna, walivyoambiwa Waisraeli na Nabii Musa, fanyeni mnavyoelekezwa na Mola wenu, msiingize tena akili zenu mkaharibu mwongozo na yale yatakayokupa faida zenu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naomba Allah tabaraka wa taala atujalie tufike salama katika Ramadhani, tuweze kuidiriki kwa mafanikio ya kiakhera. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.